Naomba nizungumze machache tu ili nisije nikatoa uzuri wa mafunzo haya, kwa sababu wenyewe wapo, hawatakiwi kusemewa, watasema wenyewe kila kitu. Kwa kuwa ni mkurugenzi wa rasilimali watu na walikuwa hapa ni wenzangu katika mambo ya rasilimali watu nyote, basi nimeona haitakuwa vizuri mkafanya mafunzo ya haya bila na mimi kushirikiana na nyie. Kwa hivyo naomba niseme mawili matatu tu. Mafunzo yetu ya leo haya nadhani hayatakuwa mageni, tushayasikia. Kuna wengine wameshasikia kwa vitendo, wengine wamewasikia wenzi wao ambao tayari walishaanza, manake sisi si wizara ya mwanzo, na kwa sababu hili ni zoezi la wizara zote. Lakini pia tunaelewa kwamba sasa hivi tunatoka katika ile karne ya kuandika kwenye makaratasi, tunakwenda katika system ya kwenye mambo ya kompyuta moja kwa moja. Ndio maana tumetakiwa tuje na laptop. Mafunzo yetu haya yamejikita katika kufahamishwa mfumo mzima wa keyword, kwa sababu tunaingia katika e-office. Nikisema e-office nafikiri sote tushaelewana, lakini ili tuweze kuitumia e-office vizuri, inaonekana kwamba lazima kuwe kuna kitu kinaitwa keyword system. Ondoka hapa, manake nyie mtamfundisha mkurugenzi, mtamfundisha afisa manunuzi, mtamsaidia afisa mwingine kuelewa. Lakini imeonekana umuhimu wa watu wa masuala kuwepo physically na wao leo hapa wakaweza kujua moja kwa moja. Lakini kwa nini mko watu wa IT? Manake mtatoa msaada. Basi kwa maana hiyo sasa sisi ambao tumeteuliwa tumeonekana kwamba kwa leo basi tunahitajika sisi tuanzwe mwanzo ili kazi ziende vizuri. Basi ningependa muda wenu wote leo mkautumie hapa ipasavyo, akili zetu leo zikawekwa hapa vizuri, pamoja na mawili matatu ambayo tutakuwa nayo kwenye vichwa na matatizo ya kifamilia na mengine mengine. Lakini kwa hivyo itapendeza na itakuwa busara kwa nafasi zetu leo tukawasikiliza vizuri. Alikuwa hajafahamu atahitajika aulize masuala kwa kiwango cha juu, ili ukiondoka hapa huo umejiridhisha kwamba umeelewa.
Kwa hivyo tunatakiwa kumbukumbu ikiwa kwenye registry ama record room, kwa nadhani nasema hivyo kwa mawizara. Sisi kwetu kule itabidi katika pengine labda kwenye strong room vile vile tunahitajika tuwe kuna usafi na kuna usalama wa kumbukumbu. Vile vile kuna mipango mizuri ili pale kumbukumbu inapotakiwa ipatikane kwa urahisi na kwa muda mfupi. Mara nyingi kumbukumbu hutunzwa katika mafaili, rafu, makabati, maboksi na kompyuta na vifaa vingine vya kielektroniki. Kila nani hii kumbukumbu tufaili katika faili ambalo litakuwa lina title moja na barua zote zile zitakazokuwepo kwenye faili ziwe zinahusika na ile title iliyokuwepo kwenye faili ama kichwa cha habari. Usalama ni jambo muhimu ili kulinda taarifa za siri au zile za muhimu. Kwa hivyo tuhakikishe tunaweka vizuri kumbukumbu zetu katika masuala, isiwe labda ndio vyumba vya mazungumzo. Majalada yawekwe vyema katika sehemu safi na usalama, mfano katika makabati ya aluminium, rafu za aluminium au masanduku maalum, na kuepusha na kuroa au kupigwa na jua pamoja na kupata mavumbi. Sasa mambo kunako hizo record room zetu. Record room mara nyingi tunapoenda kutembelea tunakuta kuna uchafu mwingi. Rekodi zimewekwa mle, kuna matairi ya magari, makompyuta mabovu, mafagio yamo katika hiyo record room. Kwa hivyo jamani, hilo si sahihi na zinaharibika kumbukumbu kiasi ambacho ule muda wa kuletwa kwetu kule, kwa sababu zinapotoka nani hii registry, faili linafungwa, inabidi likae record room. Ilikuwa linatakiwa likae kwenye record center, lakini kwa vile hapa kwetu kwa sasa hivi hatuna record center, kwa hivyo tumeshauri zikae record room mpaka pale zitakapofikia muda miaka 30 ziletwe nyaraka. Kwa hivyo tunakuta mafaili labda baada ya kufungwa pengine miaka 10 tu, faili halifai. Halifai kwa sababu gani? Uwekaji mbovu. Kama nilivyosema, kuna Vyumba vina hali mbaya, mavumbi humo humo. Yaani tunavyoona hasa faili ushatumia, ushafanya kazi, yani kama halina maana. Yape majina mafaili yako kulingana na kumbukumbu zenyewe, na ikiwezekana namba za kumbukumbu na mafaili hayo. Kama nilivyosema, jamani, tujitahidi kufungua mafaili yetu kutokana na title ya zile barua zetu. Hii itatuwepesishia wakati tutapohitaji kuchukua kumbukumbu, na vile vile tutaepukana na ule upotevu wa barua. Rangi ya kaki, jalada zenye kuhifadhi kumbukumbu ama nyaraka za kawaida, yani hivi. Kumbukumbu na nyaraka ni kitu muhimu sana katika maisha ya kila siku ya mwanadamu. Taasisi ama taifa lolote lile duniani kwa maendeleo yake ni lazima tuzitunze na kuzihifadhi vyema ili tuweze kuhifadhi haki za taifa na raia wake, kuhifadhi urithi na utamaduni, silka na mila za taifa na raia wake.
Fahamu kwamba tunayo mifumo ambayo tunaitumia katika uhifadhi wa kumbukumbu zetu, ndio? Kwa hiyo wapo ambao wanatumia alphabetical, wanatumia letter wao katika kuclassify zile kumbukumbu zao. Wapo wengine wanatumia namba katika kuclassify kumbukumbu zao, na wapo wengine wanatumia alphanumeric, wanachanganya, wanatumia namba, wanatumia na letter katika uhifadhi wa hizi kumbukumbu. Lakini sasa kuna mfumo ambao sasa tunataka kwenda nao, ambao mfumo huo ndio utakao kwenda kusupport hiyo e-office huko baadaye. Kwa hiyo mfumo huo maana yake ni mfumo wa keyword system. Sawa? Kwa hiyo keyword system is the record management indexing system which is used to classify record of an organization based on functions and activities of an organization. Kwa hiyo mfumo huu tutaclassify kumbukumbu zetu, lakini itakuwa ina base zaidi katika kuangalia zile kazi na shughuli za ile taasisi husika. The system established common and preferable word indexes which reflect the function and activity. Kwa hiyo mfumo huu utaanzishwa maneno ambayo yatakuwa tutatumia katika zile index zetu. Mfumo huu utabase zaidi katika kuangalia kazi na zile shughuli za hiyo taasisi yenyewe. Studying of function should start from the former file index register. Kwa hiyo kujua kazi za taasisi itaanzia kwa ile former file index register. Watu wa masters mnayo register ile ya file master ambayo inaonyesha faili zote ambazo we create. Kwa hiyo kupitia ile itakuwa ni njia moja ya mwanzo. Sasa nyaraka na kumbukumbu kazi yake hasa ni management of archives and record, ndio. Lakini ndani ya nyaraka zipo kazi nyingine zinafanyika. Kwa mfano kazi za utawala zinafanyika, wahasibu wanafanya. Kwa hiyo hizo ndizo zinakuwa zinaitwa generic functions kama hizo. Kwa vile vile kuna mwisho ni conducting interview with key officers in a particular organization. Kwa hiyo mwisho baada ya kufanya zile zote ukaona bado sijaridhika, kwa unaweza kufanya interview na wale maofisa katika ile taasisi yenyewe, na wao wakakupa zile kazi wakazidi kukuongezea kuhusiana na zile kazi zao. Kwa hiyo hii ni step ya kwanza ambayo utaitumia katika kutengeneza mfumo wa keyword. Kwa hiyo kuna step ya pili, creation of organization file series. File series is chart which show the categorization of functions of organization into related area of operation. Kwa hiyo ni chart ambayo linaonyesha ule mgawanyiko wa kazi za taasisi katika kazi zile husika za ile taasisi yenyewe. This is mainly guided by directories, department, section and unit within the organization. Yaani kama inafanana na kama ilivyo ule muundo wa taasisi, na hii ipo kama vile file series. The easiest way of creating file series chart is by using the organization flow chart. Kwa hiyo ili utengeneze file series ni lazima uwe una muundo wa taasisi yako. Hii lazima uwe na muundo wa taasisi ndio utaweza kutengeneza file series chart. The coding of file series is done by providing letter to the concerned area based on structure of organization. Kwa hiyo tutakuwa tuna muundo, lakini sasa tunaambiwa kwamba itabidi tuzipe letter zile concerned area. Kwa mfano kuna labda kuna idara ya utumishi na uendeshaji tuseme, sasa tutaipa letter A kama hivi. Pengine kuna mipango kwa mfano tunaipa letter B, iwe kama hivyo maana yake. Yaani baada ya kuwa una ule muundo sasa kule kwenye muundo ndio utakwenda kutoa hizo kodi, alafu ambaye hizo kodi hizo ndio zitakuja kupresent hiyo file series yako huku chini.
Kwa mfano kuna organization structure of ziara. Huu ni muundo wa taasisi ya nyaraka. Kwa nyaraka kuna mkurugenzi director, alafu kuna bodi ya ushauri, alafu kuna management communication. Huu ni muundo. Kwa hiyo huku kushoto kuna Division of Archives and Public Records Pemba, ambapo chini kuna units.